Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment. Wengi walikuwa wamesubiria kwamba ni Pilato yupi au ni mwamuzi yupi ambaye atapangiwa mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation League Cup, mchezo ambao utapigwa tarehe 17 mwezi wa 5 2025 nchini Morocco, ambao unahusisha RS Berkane kutokea nchini Morocco dhidi ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania. Shirikisho la soka Afrika yani CAF limemteua mwamuzi wa kati Pierre Ghislain Aticho kutoka Gaboni kusimamia mechi ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji RS Berkane ya Morocco dhidi ya Simba kutoka nchini Tanzania. Simba itaanza kampeni ya kusaka taji hilo kubwa barani Afrika kwa kucheza fainali ya kwanza ugenini Mei 17 ikiwa nchini Morocco, kisha baada ya hapo itarudi jijini Dar es Salaam kwa mechi ya marudiano itakayopigwa Mei 25 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, huku kombe hilo likiwa uwanjani. Aticho anakumbukwa zaidi na Simba kwani aliwahi kuchezesha mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambayo timu hiyo ya Msimbazi ilishinda mabao 2-0 dhidi ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca ya Morocco Disemba 19, 2023. Aticho atasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Boris Maraisedi Soga wa Gaboni, msaidizi namba 2 ni Eric Aimavo Aimil Yulich wa Benini, huku refa wa akiba mezani atakuwa Patrick Tungai Mabiame wa Gaboni. Kwa upande wa teknolojia ya video assistance referee yani VAR, katika mechi hiyo itaongozwa na Abongile Tom wa Afrika Kusini akishirikiana na Maria Pakiweta Consle Levet wa Mauritania, huku msaidizi wa pili ni Diana Chikotesha kutokea Zambia. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hiyo ndio list ya waamuzi ambao wataenda kuchezesha mchezo wa mechi ya finali raundi ya kwanza Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utapigwa tunasema kwamba utapigwa nchini Morocco tarehe 17 mwezi wa 5 2025. Lakini moja kati ya big advantage ambao Simba wanaweza kawa nayo au wanaweza kujiamini kwa kiasi kubwa ni ule mchezo ambao ulikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca, ambayo Simba ilifanikiwa kupata ushindi mnono wa goli 2, magoli ambao yalifungwa na Andre Osomba Somba Onana ambaye alitupia goli 2, lakini inaweza ikawa kama mwendelezo mzuri kwa klabu ya Simba kuweza kupata matokeo ya pointi 3, ikiwezekana pointi 1, kwa sababu ni kitu ambacho kitawasaidia. Na hii waga inatumika kwenye mpira wa miguu kwamba waamuzi ambao maybe wameteuliwa kuweza kuchezesha mechi husika, kuna namna ambavyo wanaweza wakawa na advantage au timu inaweza ikawa maybe na bahati kutokana na wale waamuzi ambao wameteuliwa na shirikisho husika. Kwa hiyo CAF kuwateua waamuzi kama hawa, nafikiri kwamba Simba itakuwa na ile possibility ya kuweza kujua kwamba tayari ni waamuzi wa namna gani, kwa sababu alishawahi kucheza mchezo wa Simba dhidi ya tunasema kwamba Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah.